Hapo kesho Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea katika viwanja vinne tofauti. Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa na kazi mbele ya JKT Ruvu. Mwandishi wetu Stanley Ganzel ana taarifa zaidi.
Timu ya JKT Ruvu ambao bado wapo chini katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara watakuwa na kazi ngumu kutafuta pointi 3 ili kujiongezea pointi. Kocha mkuu wa JKT Ruvu Bakari Shime amesema mchezo utakuwa mgumu kutokana na kila timu inahitaji pointi 3 muhimu.
Simba wanaongoza ligi, lakini sisi tuko nafasi ya pili kutoka chini, na kuwaruhusu Simba watufunge maana yake tunajihalalishia kwenda kushika nafasi ya mwisho kwenye ligi. Kwa hiyo sisi tunahitaji zaidi hizo pointi zaidi ya Simba. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutapambana kupata pointi hizo, lakini kama kuna njia nyingine ya kupata pointi nje ya kuwafunga Simba, tutajaribu tuipate hiyo njia, lakini kama hakuna njia nyingine ya kupata pointi zaidi ya kuwafunga Simba, tutapambana tuwafunge Simba.
Kwa upande wake, nahodha wa timu ya JKT Ruvu amesema wamefanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha wanashinda mchezo huo na kujinasua katika nafasi waliopo na kupanda juu.
Mimi naamini mchezo utakuwa mzuri kwa sababu sisi kwanza tumetoka kupoteza mchezo wa kwanza, Simba wametoka kushinda mchezo wao wa kwanza. Kwa hiyo sisi tutakapoingia tutaingia kwa nia ya kutafuta, yani kufuta yale makosa tuliyofanya katika mechi ya kwanza ili tuweze kupata pointi. Kwa hiyo nao Simba naamini nao wataingia kwa nia ya kupata pointi. Kwa hiyo mimi naamini mchezo utakuwa mzuri, ila kwa upande wetu sisi tumejipanga tushinde mechi na lazima tutashinda hiyo mechi.
Mchezo mwingine, Mbeya City itakuwa nyumbani dhidi ya Toto Africans katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Kagera Sugar itakuwa mwenyeji wa Stand United katika uwanja wa Kaitaba. Ndanda ya Mtwara itaendelea kubaki nyumbani kwenye uwanja wa Nang'wanda Sijaona Mtwara, na baada ya kucheza na Simba juma lililopita na kupoteza mchezo huo, safari hii inaikaribisha Mtibwa Sugar ya kutoka Manungu Morogoro. Maji Maji ya Songea itakuwa mwenyeji wa Azam FC na Mwadui ya Shinyanga itakuwa mwenyeji wa Mbao FC ya Mwanza kwenye uwanja wa Mwadui. Stanley Ganzel, TBC, Dar es Salaam.